Tuinuke sote. Eh. Yaani mnainuka mkimwona rais. Hao wengine wasikii Kiswahili. Eh? Wako kwa roho, wametoka milimani. Hawajashuka. Ah, unaambiwa aliye juu mngojee chini, lakini kama ni mimi sirudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi mpigieni makofi mtumishi wa Mungu. Yeye ndo anafaa kuambia mkae, si mimi. Haleluya. Amen. Sasa yeye ana sasa hii ya kutuambia tukae ama tusimame. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante, asante. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama wampenda Yesu, sikia Yesu makofi mazuri. You can do it better, you can do it better. You can do it better. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tupate nafasi tukalie viti zetu.
Sasa hata mimi si unaona tunakaa.
Eh, kabisa kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake na kibali chake na nguvu zake za ajabu. Praise the name of the Lord. Wangapi wananijua? Bwana Yesu asifiwe. Hebu ni wale wananijua inua mkono juu. Haleluya. Mungu apokee sifa zote na utukufu ni Mungu wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona mimi si mgeni. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu amani apokee utukufu na nguvu zote. Wakati tulikuwa hapa tulisema Lazaro toka nje. Lazaro toka nje. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wa majeshi apokee utukufu wote. Na kuna watu nimeanza kujua kukumbuka nyuso zao. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe tangu tuachane Mungu amewabadilishia maisha. Wengine walikuwa weusi, leo nawaona weupe weupe. Haleluya. Wengine walikuwa hawako wamevaa vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Leo wamevaa vingine. Bwana Yesu apewe sifa. Na nywele sasa wanafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu apokee sifa zote, ni Mungu mwaminifu. Namshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi amenipatia. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi wenu Pastor John, ni rafiki wa kanisa letu na ni rafiki wa Jesus Winner. Praise the name of the Lord. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na nakushukuru mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Uko na watu wazuri watiifu. Bwana Yesu apewe sifa. Si hata nyinyi mjipigie makofi mazuri. Nimetumwa na salamu za kanisa la Jesus Winner Ministry kutoka Mishomoroni branch. Pokeeni hizo salamu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na leo sikuja peke yangu, nimekuja na wapendwa, nimekuja na Mzee Lawrence. Mzee ni huduma pale. Mzee Lawrence. Nimleta Lawrence. Kuja simama hapa. Nimekuja na Jacqueline Wambui. Jacqueline Wambui, simama, kuja hapa. Nimekuja na dadangu wa mtoto wangu Wanjiku. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na nashukuru Mungu atawasalimia. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Jacqueline aliyebarikiwa. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninashukuru Mungu kwa ajili ya hii fursa kuweza kuwa katikati yenu. Haleluya.
Amen.
Nimeshukuru Mungu pia kwa kukuja katika kanisa hili na nashukuru pia kwa upendo wenu na Mungu azidi kuwainua na kuwatenda mema. Haleluya.
Amen.
Tena I'm so humble before my dad. Mungu akubariki na kutende mema.
Amen.
Pia my dad, asante sana kwa kutukaribisha. Mungu akutende mema na wabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nipungie mkono kama unaniona. Haleluya.
Amen.
Nami namshukuru Mungu nimeokoka. Bwana Yesu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watiifu wanamtii baba yao.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru my dad. Bwana Yesu asifiwe kwa ajili ya kuniback up.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nijue hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena baba yetu nashukuru. Amen. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Lawrence Odhiambo, na hiyo yetu nimetoka Nashukuru sana kwa ukarimu wenu, naona mmetukaribisha na nimeona mengi. Nashukuru sana kuona wazee wenzangu pia wanapambana vilivyo.
Ndio.
Hiyo ni
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Yeah.
kanisa mengi ukienda unaweza kosa wazee, lakini naona baba yetu amewafunza vizuri, wazee wako ndani ya kanisa. Na wamama pia nimewashukuru, hata na vijana.
Amen.
Ile nitasema tu ni maombi. Maombi ndio kila kitu katika kanisa. Saa hii saitani inapigania na makanisa, kwa hivyo tuombeni. Ikiwa tunaomba Mungu aliye hai, Mungu wa Yerusalemu, Mungu wa Sabrina, sasa tushinde.
Yes.
Nashukuru sana, nashukuru sana babangu wa roho kwa kutembea na mimi. Nashukuru sana baba Eli pia, tena ni asante.
Amen.
Ni hayo.
Mungu apokee sifa zote. Hallelujah. Tulikuwa tunaongea na pastor nikamwambia nitakuja na mtoto wangu anafanya harusi. Na nipe pastor niambia hiyo harusi na hata vijana wangu wakuje washike hiyo harusi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mungu wetu apokee sifa zote. Pastor, huyo msichana anaolewa. Huyu kuna mtoto. So hivi karibuni mnakuja Jesus Winner kule na huwa tunashika. Bwana Yesu apewe sifa. So ni
Bwana Yesu asifiwe sana.
yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamtakia nini? Ndoa, harusi, mafanikio na zawadi teletele. Yerusalemu itaandaa zawadi ya kipekee. Si ni kweli? Vijana zawadi yao, wamama zawadi yao, wazee zawadi. Vijana wakienda na friji, hapo kwingine sitaji. Atajua kile tunachomletea, lakini hiyo tumeitaja ni lazima. Lakini hizo zingine zile kubwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni yeye, kesho ni ukitakia mwenzako mema, ngojea. Hebu enyosheni mkono. Songea hapa, uwe mbele mbele. Hata pastor arudi nyuma maana tunamuombea huyu. Amen.
Amen.
Hiyo mikono hiyo ya baraka kwa watoto wa mama na hata wazee.
Ndio. Ndio.
Apokee hizo baraka, si ni kweli?
Ndio.
Haya, tuombe sote pamoja. Kama kweli unampenda inuka basi. Apokee hiyo neema.
Yes.
Wacha tumuombee sote tena. Baba yetu uliye juu mbinguni, tazama Baba, mtoto wako yuko mbele zako.
Yes. Yes.
Amekuja hapa Baba, ametufahamisha ya kwamba Bwana, kuna ndoa iko mbele yake, kuna harusi iko mbele yake.
Yes. Yes. Yes.
Vyote tunavikabidhi mbele zako.
Yes.
Hawa ulimtafutia mume mwema, wakafaana sana katika kila hali zote Baba.
Yes.
Yes.
Watu husema katika dhiki na raha, lakini mimi nawatakia raha siku zote.
Yes.
Bwana wangu akabarikiwe sasa.
Kwa jina la Yesu.
Yule mwanaume atakayeingia katika mikono yake akawe wake na asiwe kigeugeu chochote.
Yes. Yes.
Baba, ikawe ndoa takatifu, ikawe ndoa ya kuheshimiwa, ikawe ndoa ya baraka, ikawe ndoa ya utajiri, ikawe ndoa ya kutamaniwa na kuigwa na wengi katika
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. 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 Jina la Yesu.
Tunamtakia mema.
Kwa jina la Yesu.
Kila mdomo utakaoenda kinyume chake umrudie mwenyewe.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Macho ya hila yamrudie mwenyewe.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Kidole cha hila kimrudie mwenyewe.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Atakaye mulani alaniwe na atakaye mubariki akabarikiwe.
Yes. Yes.
Kanisa, shangilia hiyo.
Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Umzunguke na damu yako, umuongoze aingiapo na atokapo.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Utume malaika wako mbele na nyuma, wala kusiwe na pingamizi zozote.
Yes. Ndio Yesu. Yes.
Hata kwa hiyo harusi Baba, kusitokezee kila pingamizi zozote, kila anga ya shetani kwa hiyo harusi ikakamatwe kuanzia leo, ikakamatwe kuanzia leo, ikakamatwe midomo yote mibaya ikakamatwe, roho zote mbaya zikakamatwe katika
Yes. Kwa jina la Yesu. Akemea. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Abarikiwe, ainuliwe, awe na amani kuanzia sasa na hata milele.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Yes, Lord. Yes.
Akaenjoy harusi yake, aenjoy ndoa yake, awe mke mwema, awe mume mwema siku zote za maisha yake.
Ndio Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, sote tumeomba na hata kuamini.
Yes. Yes. Roho Mtakatifu. Yes. Amen. Amen. Amen.
Tunaweza kukaa.
Yes.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu.
Mungu akubariki mwanangu.
Amen.
Huu mkono ambao nimekupatia,
Ndio.
huu mkono wa baraka, usipungukiwe uingiapo utokapo.
Yes. Ndio.
Malengo yako na matumaini yako, mawazo yako yote yaliyo mazuri, Yesu akakamilishe.
Yes. Yes. Yes.
Oh, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ukabarikiwe mwanangu, ubarikiwe mwanangu.
Yes. Yes.
Najua umekuwa ukiomba kwa siku nyingi, lakini hili Yesu ameliwezesha na hakuna atakayepinga katika maisha yako.
Yes. Yes. Yes.
Wacha Mungu akutie nguvu, akutie nguvu na akasimame na wewe.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Kila jambo utendalo Mungu akalipitishe katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Leo umekuja kualikwa, bado wewe uko tukaalike.
Haleluya. Naona vijana wameinua shingo wanangoja nini? Wameona kuna mmoja amebaki. Hebu niotolewa vijana wasiwasi. Huyu hana mtu.
Makofi, makofi. Ah, we vijana wangu, hebu inukeni.
Vijana kama kuna kijana amejipanga, washa huko.
Vijana inukeni. Vijana, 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 vijana. Vijana wa kiume, si wa kike. Vijana wa kiume. We. Vijana. Hebu hapa kuja hapa mrembo. Kuja hapa. Kuja hapa mama, mama. We. Cheki vile wanachungulia wewe. Enukeni, enukeni, bado sijawaambia mkae. Kwani mnataka kuomba namba? Hapana bana, kakaeni. Siona wenzenu kule wanasema tunakula kwa macho tu, wacha tunangojea baba. Ah, kaeni, kaeni. Naona nyinyi. Yaani hata umetoka kwa viti mmekuja huku mbele. Mbona Jerusalem mnatisha hivi? Angalia yule naye hataki kukaa. Nimesema mkae. Umebarikiwa.
Amen.
Umebarikiwa.
Amen.
Na ni mrembo. Huyu arudi ama baki hapa? Wacha tuongee na babake wa kiroho, haja kuja peke yake. Kama angekuja peke yake ningembakisha, lakini amekuja.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hao sio wake tu. Bwana Yesu apewe sifa. Msiwaone hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Ingia wakati wa muujiza. Sababu nataka kuingia kwa neno halafu niingie kwa miujiza. Praise the name of the Lord. Utaona kwa nini niliwabeba. Ni watumishi wa huduma. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na hata wewe ni mhuduma. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wetu apokee utukufu wote na nguvu zimrudie Mungu wetu, maana ni Mungu mwaminifu, anastahili utukufu wote. Nilikuwa nataka tuingie katika maandiko matakatifu. Kitabu cha Matendo ya Mitume 28. Act of Apostle 28. Matendo ya Mitume 28. Kwa majina yangu naitwa Pastor Aaron aliyebarikiwa. Hiyo ingine sitakagi kutaja, maana kama nitakuwa kama wale wenye hiyo jina. Oh my God. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wengine hata labda wako kwa mitaro saa hii, hawakufika nyumbani. So mimi ni wa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Sitaki kujivunia jina la nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. Vifungo visije vikanirejelea. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata wewe leo upewe jina jipya. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko pale. Nimeona dada na kipaza sauti, unaweza kusomea
Amen.
kitabu cha Matendo ya Mitume 28 kuanzia 1 mpaka 10.
Amen.
Kama hujafika usipakue makaratasi tena. Kuna watu hawajui hata iko wapi. Biblia, hebu nikutafutie. Mwe mnasoma Biblia wakati pastor anasema tufungue kitabu cha Goliath. Unajua hakuna kitabu ya Goliath. Anaongea mambo ya Samson. Samueli 17. Bwana Yesu apewe sifa. Iko huku nyuma. Matendo ya Mitume ndio hiyo. Haleluya. Saidia mwenzako. Saidia mwenzako 28 ili tuweze kwenda pamoja na itakuwa ya baraka kwa jina la Yesu. Wale hawana Biblia iko wapi? Ai pastor, kuna watu hawana Biblia. Mtu anaweza kuenda na mtoto akose Biblia. Yesu akasema uza kile uko nacho ununue upanga. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Biblia ni ya muhimu sana. Na wewe unaisoma. Wengine Biblia zao mpya sana. Mpaka naogopa kama inasomangwa. Mpya kabisa. Mother. Hii mpya kabisa. Haleluya. Unaisomanga. Na ni wengi hawana Biblia. Tunaendeleaje? Iko Biblia. Na sasa kama redio yote ina Biblia. Mungu akubariki. Wewe uko na Biblia, Mungu akutende wema kwa jina la Yesu. Haleluya. Umechagua kitu chema, maana kile tunasoma utathibitisha kwa Biblia yako. Isiwe pastor anaongea mambo yake. Praise God. Haleluya. I think naweza kuwa mzuri, naweza kuwa imani.
Matendo ya Mitume 28 kuanzia 1 nasema, tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita.
Ndio. Rudia tena, itakuwa rekodi sasa. Rudia tena, itakuwa rekodi.
Amen. Tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita.
Hebu mtu mwingine tusome. Tusome. Tusome, weka likoni, siweke Melita.
Amen.
Weka likoni.
Tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Likoni.
Amen. Amen.
Amen.
Tuendelee.
Amen. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto.
Amen. Ndio.
Amen. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamzongazonga mkononi.
Ndio.
Amen. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, akosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari haki haimwachi kuishi.
Amen.
Yes. Mpaka 10 mami.
Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla. Wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Amen.
Amen.
Karibu na mahali pale palikuwa na mashamba ya mkuu wa kisiwa, jina lake Publio.
Ndio.
Mtu huyu akatukaribisha kwa moyo wa urafiki. Amen. Ikawa baba yake Publio alikuwa hawezi, homa na kuhara damu. Paulo akaingia kwake, akaomba, akaweka mikono yake juu yake na kumpoza. Amen. Nao wakatuheshimu kwa heshima nyingi. Basi tulipoabiri wakatupakia vitu vile tulivyokuwa na haja navyo.
Amen.
Amen.
Mungu alibariki neno lake na abariki usomaji wa neno lake. Baba wa mbinguni, kwa jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunalinua jina lako takatifu lenye nguvu Bwana. Baba wa mbinguni, tumefika zamu ya kumega mkate wako. Baba wa mbinguni, tunaalika Roho wako Mtakatifu Baba atawale mahali hapa. Nashika mateka kila wazo Baba linaweza jinua Bwana kupiga elimu ya Mungu, nazo nguvu zako zionekane Baba zikifanya kazi Baba ndani ya watu wako Baba, kwa jina kuu la Yesu Baba ninaomba kushukuru na hata kuamini. Amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Haya maandiko tunaongea siku ya leo, praise the name of the Lord. Ndiposa leo hatuko Malta, tumeabiri tukavuka kivuko, tukavuka bahari, tukaingia Malta yetu ambaye ni Likoni siku ya leo. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana litukuze. Maandiko inatuambia kulikuwa na mtumishi alikuwa anaitwa Paulo ambaye alikuwa ameteuliwa na Mungu kufanya kazi ya Mungu. Alitembea Paulo akifanya miujiza. Alitembea, ibada za Paulo hazikuwa za kawaida kwa sababu alikuwa mteule wa Mwenyezi Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na mkono wa Paulo yoyote aliwekelea mkono, ikiwa ni mgonjwa alipona. Yoyote aliwekelewa mkono na Paulo akiwa amefungwa akafunguliwa. Isitoshe, maandiko inatuambia hata siku moja akaona wagonjwa wamekuwa wengi na masaa yanaelekea kuwa jioni, akasema wagonjwa wapangwe laini, walalishwe upande wa kule kivuli kinaelekea. Akapita mahali pale, wakawa wanaamuka na kutembea. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wakati mmoja akaona kwamba maeneo ni mengi anaosubiriwa kwenda kupeleka Injili, lakini maandiko inatuambia akaitisha vitambaa, akaviombea vitambaa, vikapelekwa kule, hangefika kule, zilipelekwa vitambaa vyenyewe vilibeba upako, ukaanza kuponya watu. Huyo ndiye Mungu wangu aliye na nguvu na anayeweza mambo makubwa. Praise the name of the Lord. Sasa maandiko inatuambia kuna kisiwa kilikuwa kinaitwa Likoni wakati ule kabla hakijaitwa Malta. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ya kwamba nao watu wa Likoni ya wakati ule ambayo ilikuwa inaitwa Malta walikuwa wanasikia matendo ya Mungu wa Jesus Winner, walikuwa wanasikia mambo ya Mungu wa mbinguni, lakini Paulo hakuwa amefika. Lakini wakawa wanatarajia ya kwamba ikiwa Mungu wa Paulo atafika mji wa Malta, atafika mji wa Likoni, watu waliofungwa watafunguliwa, waliofungwa na minyororo ya shetani, minyororo itaweza kuvunjwa, nguvu za giza zitavunjwa, nguvu za washawi zitavunjwa, nguvu za majini zitavunjwa, nguvu za mapepo zinashindwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani Paulo alikuwa na upako ya kwamba hata kabla afike Likoni ya wakati ule, washawi wa Likoni walikuwa wanajua kuna kitu kinaenda kufanyika ambacho si cha kawaida. Praise the name of the Lord. Tangaza kwa jina la Yesu, kuna kitu kitafanyika leo kisichokuwa cha kawaida. Kuna kitu kitafanyika juu ya maisha yako mpendwa, kisichokuwa cha kawaida. Praise the name of the Lord. Tukikutana na wewe tena, hautakuwa vile tena, utakuwa mtu wa kawaida. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Na maandiko inatuambia Paulo akaabiri mashua na akachukua wazee 30 wa kanisa. Praise the name of the Lord. Nashukuru Mungu, mchungaji haendangi peke yake. Hata wakati mchungaji wenu alikuja na mzee, nimemwona wapi? Nimemwona pale kule kwetu. Akabeba wazee 30, lakini hakujua kumbe Likoni anangojewa.
Wachawi wamejipanga, wale wameishi kufunga watu usiku, wale wameishi kunyonga watu usiku, wale wanakufunga majini, wakawa wanasensi kwa anga, kuna kitu kinaenda kuendelea leo. Kuna wamama watafunguliwa, kuna wazee watafunguliwa, kuna mzee atafunguliwa, kuna nyumba itafunguliwa, kuna mtu amemaliza jaribu biashara lakini ikashindikana. Pengine una milango kadhaa uliyafungua ikawa imefungwa, nao wachawi wakagundua analetwa na feri mtu wa Marita. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Na kile waliogopa sana ni mkono wa Paulo. Paulo nguvu zake zilikuwa zimewekwa na Mungu katika mkono wake. Alitembea na upako, hakuna mtu aliwekelea mkono Paulo akabaki kuwa vile tena. Praise the name of the Lord. Alipoambii kumbe nako kule kuna wamejipanga. Maandiko inasema kitabu cha Luka cha Marko 5, Yesu alipoabiri mashua, kumbe kule mbele kuna mtu amepagawa na mapepo, anaishi makaburi na kujikatakata, na mapepo yakaweza kugundua ya kwamba kuna hatari inakuja, wakasensi kwa anga ya kwamba kuna kitu kinaenda kufanyika. Maandiko inatuambia mashua ikayumbishwa, mashua ikatingizwa kwa sababu ya kukombolewa kwa mtu mmoja. Tangaza kwa jina la Yesu, kuna kitu Mwenyezi Mungu anaenda kufanya leo in the mighty name of Jesus. Na kuongea neno la Mwenyezi Mungu, tuingie kwa miujiza, maana Mungu aliyetembea Marita yuko mahali hapa pamoja na sisi. Aliyefungua watu Marita, aliyeponya watu Marita, yuko mahali hapa. Praise the name of the Lord. Yesu akayumbishwa mawimbi mpaka karibu meli yao iweze kuzama, mpaka wanafunzi wakamwambia, Bwana, bado umelala na unaona tunakufa. Kumbe ni mapepo yalikuwa yanajua na ilikuwa inakatalia mtu ule afunguliwe. Praise the name of the Lord. Nao Petro walipoingia katika Paulo walipoingia katika mashua ili watu wafunguliwe Marita, watu wapone Marita, lakini wakiwa katika njia, maandiko inatuambia mawimbi, kwa sababu ya wachawi waliokuwa kivuko cha Likoni, mashua ikatikizwa, merikebu ikatikizwa, maji yakainuka. Praise the name of the Lord. Kukawa na hali isiyo ya shwari. Praise the name of the Lord. Maandiko inatuambia mpaka Paulo na wazee aliyokuwa anatembea na wao akawaambia, ninajuta kwa nini niliwabeba, maana mliacha vitu vyenu. Maandiko inatuambia kuchafuka kulipozidi kuendelea, wakaanza kutoa vitu vyao wakitupa kwa bahari, wakatoa mali yao wakitupa kwa bahari, wakazitoa wakaziweka kwa maji ili waone kana angalau wataokoka maisha yao. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tangaza kwa jina la Yesu, kama kuna kitu umepoteza, ukijaribu kujiokoa, mwanadamu hawezi jiokoa. Yesu atakuokoa leo, na akikuokoa Yesu atakurejeshea kila kitu ulipopoteza. Praise the name of the Lord. Huyu Yesu alinitoa kwa ulevi, akaniokoa, kaniondolea kiu ya pombe. Tulikuwa tunalala kwa club tukisumbukana na wamama, do me I do you, do me I do you, do me I do you. Atoti nyoroka, nyoroka, atoti nyoroka, nyoroka, atoti nyoroka. Hata hatujui nasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Jehova ni mwaminifu, ameturejeshea maisha, ametukumbuka Yesu, tumepatana na Yesu, ametuaminia karama, ametuaminia, anainua watu wanyonge na jinsi kana kwamba haungeweza. You are candidate to be used by God. Wewe utatumiwa na Mungu. Ikiwa kwenu hakuna mchungaji, unaweza tumiwa na Mungu. Praise the name of the Lord. Hata Paulo hakuwa mzuri, ni vile alikutana na Mungu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Wakatupa kila kitu, na maandiko inatuambia Paulo akiwa amefunga usiku na kuomba, Mungu akamwambia meli hii haitafika, lakini nakwambia Paulo pamoja na wazee mnaosafiri nao kupeleka Injili, hakuna hata mmoja atakayepoteza unywele wa kichwa chake. I love that. Praise the name of the Lord. Ikiwa mpango ni Injili mnapeleka kule Likoni, hakuna hata mmoja atakufa kifo cha maji, hakuna hata mmoja atazama wala unywele wake kupotea. Praise the name of the Lord. Na amebeba wazee wakongwe. Praise the name of the Lord. We serve a God who is amazing. What a powerful God we serve.
Utapoteza ikiwa nia ni kupendeza Injili. Hakuna kitu utatoa upungukiwe ikiwa nia ni kusapoti Injili. Praise the name of the Lord.